Karibu.
Asante.
Unaitwa nani? Mbona ngozi yako imejaa mikwaruzo?
Mwenzako na wa shwa shwa.
Kwa hiyo unapowashwa ndo unajikuna hivi? Wewe utakuwa na ugonjwa wa ngozi.
We, sio kweli.
Sio kweli kivipi? Unambishia dokta. Alafu mbona unatetemeka hivyo?
Nahisi joto sio joto, baridi sio baridi.
Wewe utakuwa na malaria. Hebu nipatie kidole hapo nikuchome sindano. Hapana, sio ya uchungu. Nataka nikuchome sindano nitoe damu, nipime nione unasumbuliwa na nini. Lete mkono. Unashtuka nini sasa?
Ukiugusa mwili wangu unashtuka moyo.
Wewe utakuwa unasumbuliwa na pressure ambayo husababishwa na magonjwa ya moyo.
Ndo kusema kwamba na bahati mbaya,
Sio kwamba una bahati mbaya, ngoja kwanza tuchukue vipimo vya damu. Mbona unaondoka?
naogopa.
Yaani unaondoka tusichukue damu? Mkubwa hivyo unaogopa sindano? Nahitaji nesi mmoja huko pamoja na ndugu waliokuja na huyu mgonjwa. Nyie ndio ndugu wa mgonjwa. Unaitwa nani hapo blaza?
Konde boy call me number one.
Na wewe hapo nani jina?
Oya mi mtumbadi,
Nimekuuliza jina lako.
mi mtumbaya.
Naweza mkaniambia huyu mgonjwa wenu anasumbuliwa na nini hasa? Hebu mumuite, ametoka huko nje. Anaogopa si. Kaa hapa. Nimekuita nikuulize, unaweza ukaniambia ni nini kilichokusababishia huo ugonjwa wa moyo?
Eti bebi wangu wanivuruge ubongo.
Masuala ya mapenzi hayo. Nesi, hebu nichukulie damu kwa huyu mgonjwa.
Chomoa, mwenzako na wa shwa shwa.
Yaani huyu mkubwa kweli, lakini ni mwoga wa sindano kweli. Mbona unanitazama hivyo?
Inatosha.
Damu kidogo tu unasema inatosha.
Mbona ka nataka kufa, mbona ka sijielewi.
Yote hayo yanasababishwa na uoga wako. Nesi, unaweza ukaondoka ukaendelea na kazi zingine. Mbona unamshika nesi mkono? Unataka kumpiga kisa ka kutoa damu? Hiyo ilikuwa ni sindano tu ya kutoa damu. Hebu acha makasiriko ya namna hiyo.
Sio makasiriko,
Sasa kwa nini umemshika nesi?
ukweli nampenda sana,
Sasa wewe mwoga wa sindano alafu unampenda nesi, si ndio atakuwa anakuchoma kila siku?
na kwa taarifa yako siwezi
Na kwa taarifa yako nini, hebu mwache nesi akaendelee na kazi, utamfuata baada ya muda wa kazi.
eti mpaka unitoke ndo niseme nataka nikwambie.
Jamani, hivi mapenzi yana nini?
Hata jambazi sugu linapigaga saluti.
Hiyo ni kweli kabisa. Kama mtu mwoga wa sindano alafu anampenda nesi, si ni maajabu ya Musa? Ila sikia nikwambie, huyo nesi anapenda kuogelea.
Na nyumbani neka swimming pool, si unapenda kuogelea.
Ukifanya hivyo kuweka swimming pool nyumbani kwako, mbona nesi unampata bila gharama kabisa? Yaani hapo ndo wanaitaga mbuzi kafia kwa muuza supu. Na ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Afu niko vizuri kweli kweli.